Mtumbadi Young Lunya Mbuzi mara tu baada ya kutoa The Goat Freestyle, and of course ni ngoma fulani hivi ambayo imepenya, lakini amekuwa ni moja kati ya marapa ambao wanafanya fresh mara tu baada ya kupenya kwenye mainstream kwa muda mrefu sana. Lakini Lunya amekuwa akionekana kama rap yake inawavutia watu wachache sana, lakini mara tu baada ya kumvutia Diamond Platnumz, maana yake ni nini? Sound imekaa, imeanza kukaa fresh, imeanza kumvuta mpaka imeanza kuvuka na mipaka, and of course ni mara tu baada ya quality imeongezeka, si bars hadi tu vibe, na Diamond Platnumz kavutiwa, lakini melody imekaa fresh huku inayotoka kichwani, basi amepangilia mistari inayoeleweka, lakini pia production ni safi, imepoa, imetulia, ubunifu ni wa kutosha. Lakini ukija kwa upande mwingine tena amevutiwa pia, ina maana kwamba ngoma ya Lunya sio bars tu, bali ni ngoma ambayo imekuwa na mfumo wa commercial pia. Namaanisha nini ninapokuambia kwamba ni dalili ya kolabo kubwa kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Lunya? Imekaaje? Ameikubali tu ngoma of course, lakini huwa akiipenda sana ngoma anaomba kolabo, ama mara nyingi hufikiria remix na kolabo pia. Hii inaweza kuwa ni mwanzo wa kitu kikubwa sana kwenye industry, lakini pia heshima kwa hip hop inazidi kuongezeka mara tu baada ya Diamond ni nguzo ya muziki wa Bongo Flava, inafahamika hivyo, lakini pia kuvutiwa kwake na ngoma ya kwake ya Lunya inathibitisha kwamba muziki wa rap umekuwa na nguvu zaidi na umepenya kwenye masikio yake na ameukubali. Ubunifu kama nilivyokuambia, melody, namna ambavyo amepangilia location imekaa poa, ubunifu ni wa kutosha. Lakini ukija kwa upande mwingine, game imezidi kubadilika. Kila mtu anafahamu kwamba kuna muda kunatakiwa kuwe na mchanganyiko. Tumeshuhudia mambo kama haya, wanakuja unajitwist kama mwanamuziki wa Bongo Flava, then mkifanya kitu fulani hivi kinakuwa kimekaa hivi. Kwa mfano mara nyingi sana, and of course Diamond Platnumz amekuwa na mapenzi ya dhati, amekuwa akionyesha kumkubali sana Young Lunya. You never know, huenda tusubiri kitu fulani hivi ambacho kitawavutia mashabiki, kwa sababu unapochanganya Bongo Flava na muziki wa hip hop inaleta rasa nzuri zaidi. Tumeshuhudia mambo mengi sana, ngoma nyingi sana zimekuwa na rasa tofauti mara tu baada ya kujimix mwanamuziki wa Bongo Flava pamoja na hip hop. Yeah, stick it out, stay tuned hapa ni News Update Media.